Sisi kama wilaya katika jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kutekeleza maelekezo yake, tunataka wamachinga wa wilaya ya Kinondoni wote ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga, ambao inawasumbua waweze kupata ardhi tena wamiliki hati, na ukiwa na hati yako ukajenga nyumba itakuwa rahisi wewe pale kwenda benki ili uweze kupata mkopo mkubwa zaidi wa milioni 10, milioni 15, ili ufanye biashara vizuri na uweze kugraduate, uweze kukua zaidi, utengeneze ajira za kutosha, utengeneze mapato mengi zaidi. Na hilo tunaendelea nayo. Kuna maeneo tumeshabainisha na serikali tunakuwa hapo kuhakikisha dhamira ya wamachinga kuwa na viwanja linafikia, lakini dhamira pia zaidi ya wao wawe na makazi yao, wawe na hati zao, ili waweze kutumia hati hizo kukopa, na hilo tunaendelea nalo vizuri. Lakini lingine ambalo tunaendelea nalo ni utengenezaji wa kanzidata, sio jipya. Tunakoelekea tunataka wajasiriamali wetu wote, soko la Makumbusho, soko la Bwawani, soko la Mwenge, soko la Tegeta Nyuki, soko la Bunju na masoko mengine yote, kila soko tujue mfanyabiashara wetu aliyoko pale kwa picha, kwa shughuli anayofanya, pengine na uwezo wake wa shughuli ambazo anazofanya. Na hii si kwa kuweka kwenye makaratasi, tunauweka kabisa kwenye mtandao. Kwa hiyo tutajuana wote vizuri, na kufanya hivyo itatusaidia sana kujiratibu wote. Wamachinga oye! Machinga hatua kwa hatua. Kwa sisi wilaya ya Kinondoni tunajua tuna jitihada za kimkoa za kutengeneza SACCOS kubwa, microfinance ya mkoa, lakini sisi tunataka pia tuwe na microfinance ya wamachinga wa wilaya ya Kinondoni, na kupitia microfinance hiyo sasa itakuwa ni kiunganishi cha sisi pamoja na taasisi za fedha. Inaweza ikaenda ikakopa, ikatafuta wadau wakawekeza hela pale, alafu kupitia hiyo sisi tunaenda tunakopa. Tumeathirika na majanga mbalimbali, majanga ya moto, lakini na sisi wenyewe tunapokuwa na changamoto za afya, biashara zetu zinayumba vibaya sana. Kwa hiyo tunaibeba hayo maelekezo ya serikali kwa kushirikiana na ninyi na viongozi wenu kuhakikisha kwamba biashara zetu na sisi wenyewe wamachinga tunakuwa na bima ambazo hizo zitatuhakikishia uendelevu wa biashara na uhimilivu wa shughuli zetu pale ambapo jambo lisilotarajiwa kama la moto, kuugua na masuala mengine hayo yanapotokea, bima inachukua nafasi hiyo, na kwamba familia na we mwenyewe maisha yatakuwa yanaweza yakaendelea kama kawaida.
Sekta binafsi iendelee kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wizara zingine katika kuwainua machinga kiuchumi pamoja na kufanya tafiti zenye kutoa majawabu kwa changamoto zinazokabili shughuli za machinga nchini. Elekezi la pili, taasisi za fedha zihakikishe zinaweka masharti nafuu na riba ndogo ili kuwezesha machinga kuzifikia huduma za mikopo kwa lengo la kutanua na kukuza biashara zao ili waweze kukua kibiashara. Eneo hili mnalifahamu vizuri sana kama alivyoeleza mwenyekiti pamoja na DC, tumekwisha lianza kama serikali kupitia mabenki mbalimbali, na hivyo sekta mbalimbali zilizopo ziendelee kutoa fursa na kufuata nyayo za mabenki ambayo yamekwisha anza. Wizara yangu ihakikishe inatekeleza majukumu yake yanayohusiana na shughuli za machinga kikamilifu kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta katika uratibu na usimamizi wa shughuli za machinga nchini. Mwisho lakini sio kwa umuhimu wake, naelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini waendelee kuwahusisha wafanyabiashara ndogo ndogo na viongozi wao katika ngazi mbalimbali katika shughuli za upangaji miji na utungaji wa sheria ndogo ndogo za kulinda mazingira ya miji yetu, ikiwemo kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kufanyia biashara zao. Machinga oye! Mama Samia oye! DC oye!
Mimi kwa jina naitwa Amur Seif Abdalla, ni mkurugenzi wa Hatua kwa Hatua na Mama. Tunasema hatua kwa hatua na mama kwa sababu katika kila sekta katika nchi hii Mheshimiwa Rais tayari amepiga hatua. Kwa mfano leo tupo hapa kwa ajili ya wamachinga, tumekuja kukaa na wamachinga wenzetu kufanya matembezi na kufanya kongamano kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kupiga hatua kubwa sana katika wamachinga. Kama mnavyojua sasa hivi wamachinga wanakopeshwa, Mheshimiwa Rais ameagiza kwa mabenki kuwakopesha wamachinga. Hata kama huna kiwanja, huna nyumba, unaweza ukapata mkopo hadi wa milioni 2. Hiyo ni hatua moja kubwa wapo ambayo Mheshimiwa Rais amenifanya mimi kusema kwamba hatua kwa hatua na mama. Na vile vile kama unavyojua wamachinga walikuwa wanadharaulika, wamachinga walikuwa wametengwa. Tunatambua kwamba serikali zote zilizopita zilikuwa zinawapenda wamachinga, zipo karibu na wamachinga, zinawathamini wamachinga, lakini serikali hii ya awamu ya sita inawathamini zaidi wamachinga kwa sababu imewachukua katika, yani wamachinga walikuwa wanazurura tu mtaani, sasa hivi wamechukuliwa na wanaratibiwa, wameungwa katika kundi maalum na wamewekwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Hiyo ni sababu kubwa moja ambayo sasa hivi machinga anathaminika. Zamani machinga alikuwa hathaminiki, sasa hivi yuko chini ya wizara. Na kama umesikia kuna issue ya kanzidata. Kanzidata inakuja kuwapatia vitambulisho, hivyo vitazidi kuwapa ujasiri na kuja kuwapa yani uaminifu zaidi katika serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na nina kila sababu ya kusema sisi hatua kwa hatua na mama.
Mheshimiwa DC, tuna changamoto nyingi sana wa machinga, lakini changamoto kubwa zinazowahusu nyinyi watu wa serikali ni maeneo ya kufanyia biashara wa machinga hawa waliopo mbele yako. Wamachinga hawa hawana tabu na mtu yoyote. Shida yao ni kuboreshewa mazingira na kutengenezewa masoko mazuri ya kufanyia biashara. Mwisho mtakuwa hampati tabu kwa sababu wamachinga hawa ndio wapiga kura wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi wamachinga wakati fulani tuna shida. Viongozi wetu hawa wa serikali wanapokuwa wanahangaika mara kwa mara huku na kule kwenda kutujengea masoko mazuri, na tumekuwa tukisema haya na tuwashukuru kwa sababu wameanza kutusikiliza. Tuache tabia ya kuchoma choma masoko. Masoko yale yanajengwa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa, ya kutujenga kwa ajili ya kuwa walipa kodi wa baadaye. Tunatoa wapi ujasiri wa kuchoma choma masoko yetu? Tukiwabaini sisi kwa sisi, kwa sababu ile ni mali ya kwetu wote wa Tanzania, tuhakikishe tunatoa taarifa kwenye mamlaka.
Tumefurahi sana kushirikiana na Hatua kwa Hatua kuandaa ili kongamano kubwa la vijana wa machinga Tanzania. Na tumeona hapa kwa machinga kwanza ni kundi kubwa, ni kundi kubwa ambalo lime include vijana wengi. Kwa hiyo ni fursa kubwa na vijana wengi wa Tanzania asilimia kubwa wanaanzia kwenye umachinga. Sasa hivi tunao vijana wengi ambao mitaji yao ni kuanzia 100,000. Kwa hiyo tukaona hii ni fursa, tunahitaji kuwakutanisha hawa vijana, tuweze kuhamasisha wamachinga, lakini hii itakuwa ni safari. Tutaanzia hapa, tutafika kwa vijana wa makundi wengine. Tunaweza tukaomba serikali yetu sasa hivi kuwe kuna masoko ya usiku yaliyorasimishwa. Kuna watu wengi au kuna wateja wengi au kuna biashara nyingi ambayo inapotea kwa sababu kuna watu wengi wanatoka kwenye majukumu wanakuja kuanzia saa 12 saa 1. Hivyo kukiwa kuna magulio rasmi ya wamachinga itasaidia basi hii biashara inayopotea hapa katikati, hii fursa ya biashara isipotee. Lakini vile vile kupitia DP World, kuanzisha au kufungua kwa DP World, tunaamini kuna fursa nyingi sana za vijana. Kwanza swala zima la kodi litapungua, hivyo mzunguko wa biashara utakuwa ni mkubwa. Hii ni hamasa kwa vijana kujitokeza kufungua biashara mbalimbali. Hakutakuwa na msongamano wa makodi, hakutakuwa na msongamano wa bidhaa kukaa sana bandari. Lakini pia vile vile tunawaomba serikali, vijana wa machinga wapo wengi wenye talent. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa imported Tanzania kwa sababu hatuna wale wataalamu wa kwenda kufanya. Serikali kupitia wizara zake husika, wizara ya vijana, wizara ya uwekezaji, wanaweza wakaleta wataalamu kuja kuwa train vijana kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa uzuri, kufanya packaging vizuri, na hata hizo bidhaa zinaweza kuwa exported zikapelekwa nje ya nchi, lakini biashara kwa ujumla ikawa imekua. Kwa hiyo tunaona fursa nyingi sana. Tuko kama Vijana Imara tumejipambanua kuzifungua zile fursa za vijana, kuwaonyesha fursa za vijana Tanzania ambazo zipo na kuwasaidia waweze kufikia zile ndoto zao za kiuwekezaji, za kibiashara na kitaaluma kwa ujumla.